Actually he was a Nigerian. Sikujua ni mtu mbaya. So client tukakunywa pombe zikashika. I don't know if alikuwa anangoja zangu zishike anitumie vibaya ama. After zimeshika akakuwa anataka kuniingia huko nyuma.
Sim tu.
Yeah. Mi nikakataa. Nikakuwa nime insist, nimemwambia mi siwezi. Juu alitry kuniforce, nikamwambia hiyo ni kitu sijai do, so itakuwa na mtu mwenye anataka kuniingia huko nyuma ya kitu yenye amebeba yenyewe, hata ukiangalia msee anataka tu kukuua. Sasa akakuwa ameniambia it's either unipe kenye mi nataka ama niende nichukue pesa yangu. Mi nikamwambia aje, mimi siwezi peana simu tu na pesa kidogo hivyo.
Yes.
Mimi ngiri 10 haiwezi fanya uniumize. Akajam huyo client, akanirusha nje naked. Naked hivi na panti peke yake. I sort out myself outside. Watatoroka waina wanasikia poa, kwanza wanaona msichana mrembo hivi akikaa hivyo, nafikiria watahepa, si wanasikia fiti. Kama mimi umalaya sifanyi ati juu nataka, naifanya juu sina otherwise, sina option, lazima nikuwe nayo, lazima mtoi akule, mtoi atataka kujua mam hana, yeye atataka na hivyo ndio itaku. So unaona lazima nijitume, sina job, nimejaribu kusaka job yenye inaweza nifanya niache hiyo shughuli, sijapata, so inabidi tu nashikilia tu hapo, nipatange tu hiyo kidogo, at least mtoi asikose, home kusikosekane kitu, unaelewa?
We, mambo?
Poa sana.
Uko freshi?
Kabisa.
Hey. Hey. Bianca, uko salama?
Kabisa.
Mama unakaa fine.
Thank you.
Unajua kwa show yangu anasema mi na flirt sana, lakini sisi napenda ku appreciate the beauty of ladies. If you are beauty, you are beauty, okay?
Yeah. Yeah.
And by the way, mwenye alishuka ile nywele imefanana na nguo ambayo umevaa.
Thank you a lot.
Ulikuwa unajua una come set? Ulikuwa unajua unakuja kufanya show?
I didn't know.
Mbona ukamatch na una nguo imematch na nywele? Na by the way, Bianca, before tuendelee sana, na kuona uko na ka pierce.
Yeah.
Uko na hiyo nje na nimeona like uko na ya ulimi.
Yeah.
Just do it. How many? It's one.
2, 3.
Before we continue, nikuulize Bianca, hii ya ulimi inamaanisha nini? Just be open.
Mambo.
Hapa tunafungukanga, hatufichangi kitu. Just be open. Because today we want to confess what we have gone through, okay?
Okay. Yeah.
Yes.
Aha. Sijui niseme aje, sijui niseme ni urembo ama niseme pia maybe business.
Yeah. In business way, yeah, for me I know kuna urembo, but in business way, just be open and tell us maybe ukiona mtu ako nayo, yeah.
Aha. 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 Okay. In business way.
Yes.
Aha. Sasa nitaisema aje? Okay, nitai relate na business yangu.
Yeah, iweke tu venye iko. Wewe sema venye iko.
Yeah. With me, nilipia juu ya business yangu and everything.
Yes.
So hiyo piercing iko tu na mambo mob.
Yeah.
Ni ya story tu mingi.
Utatupea kwa story, utatufungukia kule mbele, utuambie ni ya nini.
Yeah, actually I will.
Okay, na hii ya hapa,
Ai, ni urembo tu.
hii ya nje ni ya urembo tu.
Yeah.
Alafu naona ingine iko kwa kitovu pale chini. Hiyo ni urembo pia?
Yeah, but still ni, yeah, ina attract wase wengine, I know.
Iko na kazi. In attraction.
Yeah, it's still an attraction.
How many piercings do you have?
3.
3.
Yeah.
The ya ndani ya ulimi, ya hii yenye iko nje na hii yenye iko chini.
Yeah.
Nikisema chini msifikirie kwamba nasema kule chini kabisa, nasema ile iko chini ya kitovu. Alright? So tutakuwa nikianza story yake Bianca. Kwa majina kamili mimi Bianca najulikana kama Titus Lusega, na hapa hivi tuko hapa kuweza kujifunza, tuweze kusikia mbona mtu unajikuta kwa situation ambayo kidogo ni ya kwenda kutafuta, lakini unatafuta in a very different and a hard way as a lady. Bianca, uko na watoto?
Yeah.
How many?
Two kids.
Two kids.
Yeah.
So nataka kabla tuendelee sana uweze kutueleza, mimi kwangu nakujua kama Bianca, lakini nataka ueleze mtazamaji mwenye akujui, mwenye anakutazama kwa sasa, uweze kumweleza majina kamili ni nani, ile majina yenye iko kwa ID, alafu tueleze umezaliwa wapi.
Okay, mi naitwa Bianca venye unanijua jina ya mtaa. Zenye ziko kwa ID ni Irine Muganda Afandi.
Afandi.
Yeah,
Irine Muganda Afandi.
Afandi.
Alright.
Mi ni Mdando, nimezaliwa Dando, nimegrowia Dando.
D.
D ndio home.
Okay.
Yeah, nimegrowia Dando, nimezaliwa Dando, huko ndio mtaa.
Okay. Maybe kabla tuende sana, Bianca, tupee background yako kidogo ya life pale home, ukiwa mless until ukuje kukuta tu mambo imekubadilikia, umeanza kufanya vitu kiasi na nje venye inatarajia.
Okay. Mimi life yangu nikiwa mless nimegrow na single parent. So mimi nimezoea love ya mzazi mmoja.
Okay.
Unaelewa? So life haijakuwa that stable since I was young. Tumegrow tu hivyo polepole. Ni imani tu ya God tuseme.
Oh, okay.
Aha, ikafika mahali madhe nini nini, life inakuwa ngumu pande yake, lazima atembee tembee atafute tudo nini nini juu ya kusoma and everything. Tuko wanne home, so unaona lazima pia si wote tusome nini nini nini. Hiyo tu kushughulika shughulika. Nikasoma, nikaingia primary, nikamaliza, nikaingia seko, nikafika kitu form 3. Life ikakuwa ngumu juu niko na sister yangu nyuma yangu pia alikuwa anataka kusoma, so unaona pia madhe kwake ni ngumu kunilipia, kulipia huyu mwingine na hao wengine wadogo. Ikabidi kwanza mi ni drop nikiwa form 3.
Form 3.
Yeah, ikabidi mi nimedrop kwanza amalizane nao wengi. So after kudrop mambo tu zikakuwa mingi home, ma family issues, ma relative kukosanishana, nikaoleka kwa hiyo situation ya kukosanishana.
So kidogo turudi hapo kwa situation ya kukosanishana. Kitu ya kwanza unasema shule uliacha sababu ya kwamba ulitaka hawa wenzako wasome,
Yeah.
wao waende, wewe ujitoe. For you uliona ni decision fit ama ulifeel aje kufanya decision kama ile?
Okay, nilifeel vibaya kuacha hiyo shule, haikukuwa intention yangu, but sasa juu tumegrow na mzazi mmoja, hakuna mkono ingine hapo ya kusaidia, inabidi pia naelewa juu sasa unaona huyu anaingia class 8 lazima afanye mtihani nini nini, kuna huyu mwingine mdogo amejoin shule, kuna mwingine pia anakaa na bado yeye ndio rent, yeye ndio food, yeye ndio kila kitu. Unaona hiyo pressure mingi pia idai, unaona sikuacha ati nikutaka, ni situation, unaelewa.
Yes. Okay. Yes.
Katikati hiyo situation ya kuacha shule tukingoja madhe apate do, maybe nitarudi akipata do, family issues tu za familia zikakuwa zinatokea, mnapigana familia nyi wenyewe kwa wenyewe.
Yes.
Lakini sasa unaona instead of hiyo kupigana kiufamilia, we ndio unaleta vita ama we ndio unakuwa cause.
Yes. Unakuwa like the cause.
Yeah, nikaamua acha nijitoe kwanza nione kama basi kutatuli. Nikakuwa nimemarika, bado pia sikutaka kumarika, ni juu ya family issues.
That time ukimarika ulikuwa how old?
Okay, nikimarika nilikuwa nimeingia 22 years nikiolewa.
Ulikuwa ushaingia 22 years.
Yeah, nilikuwa nimeingia 22 years.
Okay.
Yeah.
Aha. Sasa journey ya marriage ilikuwaje?
Haijai kuwa poa. Sitasema ilikuwa poa. Sitasema ilikuwa poa cause hiyo journey ya marriage pia nimepitia mambo mingi. Sikumarika na msee mpoa.
Tell us what happened ndio useme kwamba ulipitia challenges mingi. We may want to know also because already umeshatoka kwa challenges na already tena unaingia into another challenge.
Ehe. Another challenge. Yeah.
Maybe for a girl mwenye anataka kuingia kwa ndoa at that age, hebu tueleze ni challenges kama gani ambazo ulikuwa unapitia at that time?
Okay. After kumarika, Nilishikana tu na kijana, tu vijana wa dando dando, wenye hamwezi saidiana kimaisha. But that time akili yangu haikuwa inanionyesha kitu kaa hiyo ati hatutasaidiana. Tukashikana, tukakalishana, mwaka ya kwanza tuko poa, mwaka ya pili tuko poa, ndio nikapata mimba. Sasa after kuget mimba, vitu zikaanza tu kuchange. Chali akaanza tu kukua mjinga mjinga, akaanza tu kukua ni kama mtu ajielewi. So chali ikakuwa sasa ni kunitesa, ni vita. Anaenda shughuli zake, akitoka shughuli zake, hajatoa stress zake huko, anakuja ananitolea hizo stress zake.
Yes. Anatoa na wewe stress sasa.
Ananipiga, ananieka black eye, ananifukuza hiyo usiku. Na saa hizo ni masaa mbaya, masaa 8. Kijana tu wa hustling hustling za nje.
Yes.
Amelewa huko, amekosana na mabeste wake, ameshindwa kupigana na mabeste wake, anakuja ananitolea hiyo hasira. Saa hizo niko na gondo yake, akifanya hizo vitu zote, ananitukana, hataki hata kujua, ajali mi ni nani, hata imuhusu. Kuzidisha, acha matusi, ananitoa kwake usiku saa 8, ananilalisha nje juu anajua hakuna mahali naeza enda. Juu ashaniharibia life actually, hapo ashanipatia mimba, anajua ameniharibia maisha, hakuna mtu atanitaka na mimba. Akarudi akajifanya ametulia nini nini, tukalea mimba, tukalea, tukalea, mtoi tukapata hadi mtoi. Katika hiyo harakati nini nini nini, chali bado achange, ananidanganya amechange, anakaa hivi kidogo, anakuwa tu ule ule tu msee. Ikakuwa sasa imefika mahali ananidharau hadi mbele huyo mtoi. Niko na mtoi hapo lakini chali ajali. Inafika mahali hadi niko msick, nimelemewa. Na kani kama hadi sasa ni kuenda naenda, but chali hata imuhusu. Kwanza sasa nikimwambia mimi ni mgonjwa ndio anaongezea vita sasa juu ya hiyo ugonjwa. Nikachoka na hiyo life, nikarudi home. Nikakaa home miezi kadhaa, nikaambia madhe sasa itabidi yani niangalilie mtoi, mi niende nitafute. Juu sasa nishatoka kwa hiyo marriage. Chali mwenyewe akakaa tena akanidanganya. Nikaingia tena box.
Oh yeah. Mapenzi, mapenzi wewe.
Nikajikuta tena nimeingia box. Tukarudi tena tukakanishana. Akajifanya fanya tutalea tutalea. Mwaka moja tena ikapita. Akarudi tu ule ule msee mbaya. Ikafika hadi mahali ananitishia na kisu, ananionyesha sasa wewe mali imefika, sikutaki na mtu mwingine, mimi ndio nitakuwa wako na ni mimi. Inafika hadi mahali ananibebea kisu, yeye hataki kujua. Haimuhusu. Inafika mahali hadi ananitishia maisha, ananithreaten, yani anakaa ni kama ajali maisha yangu, unaelewa? Inafika mahali hata hanipei heshima mbele ya mzazi wangu, anakuja ananikosea heshima hadi mbele ya madhe, ananitukana, ananiita malaya mbele ya madhangu, mbele ya masisters wangu, yani amenikosea tu heshima design haieleweki. Nikampeleka ngadi stenje, akashikagwa, akarudi tena akaachiliwa. Kuachiliwa ikakuwa tena nikaa ni lawama, sijui nilimshikisha, sijui nini nini nini. Akakuwa tena nikaa tena ananitafuta tafuta. Nikakuwa like, si tulimalizana, si uachane na maisha yangu. Akaniambia wewe sitaja achana na wewe. Wewe nitaishi kukutesa hivyo venye nakutesa. Mi nikachoka na yeye, ikafika mahali yeye, mi nikaambia madhangu, sifurahi. Sifurahi kabisa venye huyu chali anafuatilia life yangu. Mi nishaamua kukaa maisha yangu.
Yes.
If kuna mtu anaweza muongelesha amwambie achane na maisha yangu, mi nitakuwa niko sawa. Anko yangu akaitwa, wakamtafuta, wakamwambia nini nini, wamkalishe down, wambongeshe.
At least wamkalishe chini.
Akaongeleshwa, ikakuwa amesema ni sawa, hata atashughulika na mimi, story yangu na yake imeisha and everything, lakini mali tunapatana naye juu in dunia lazima watu wapatane. Tukipatana na yeye hivi wrong side, anakaa ni kama ananichachishia, nikaa na maneno na mimi, unaelewa? Akiniona hivi na mtu ati nimetry, nimemove on, najaribu kumove on, analeta shida hadi kwa msee nimemove on na yeye, inakaa ni kama hadi ni grudge. So yeye ni kama hataki nikae life poa.
Life yako. Yes.
Saa hizo mtoi, niko na mtoi, lazima bado nijitume, unaona? Sasa siwezi jituma akiwa ananifuatilia fuatilia hivyo ananifuatilia.
Yes, yes.
Mi nikafunganga shughuli yake, nikaonyesha madhe itabidi nimetoka hii dando juu chali alikuwa wa dando, niende hata exile kidogo kwanza, basi aone anionioni, basi afunge shughuli ya.
Ehe.
Nikaenda kwa anko yangu, nikatulia na anko yangu, nikatry try mtoi ya agro grow. Nika assume kimimi, nika assume chali amefunga shughuli yangu.
Mi nikarudi Dando, nikaonyesha madhe, sasa mimi mahali life imenifikisha, siwezi kaa tu ati nimekaa kwa anko yangu na niko na mtoi mahali ana grow. Itabidi sasa nimejituma. Nikaanzanga na tao, nilianzanga na majob za hoteli hoteli before hapo sikuwa najuanga story mingi na umalaya and everything.
Mhm.
Nikaanzaga na hoteli hoteli tao, nikakuwa nauzaga tao huku nje nje, chai, food, nazungusha ya wasee mamakanga au wasee wa street.
So unazungusha chai, unapelekea wale ma customers. Mhm. Yes.
Nikakuwa nauza chai, nikafanyia kazi miezi kadhaa, ilikuwa inalipa na commission, so unaona, naona ai, pia hii pesa inisaidii, ni pesa kidogo.
Mhm.
Best yangu fulani, nilikuwa na rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa sana anafanya hizi shughuli za stripping and everything.
Yes.
Akakujanga home kwetu, nimetoka job, nimechoka, yeye amekuja, anasikia poa, ako na do, ana hustle, anapata madoo sana, inakaa ni kaa tunaringia juu mimi napitia hard life, unaelewa?
Mhm. Mhm.
Akakanikana niambia, "Bianca, mbona unaenda kuuza chai huko unapata pesa kidogo na kuna mahali unaweza jituma upate do mingi?" Nikamwambiaje, kila kitu iko na advantage na disadvantage, unaelewa?
Na disadvantage. True, true.
Pia yenye unaniambia nikuje ni try ndapata do mingi, si ati haina disadvantage. Kwanza ni kazi gani? Akanielezea, akaniambia si kazi ngumu, ni kazi unawezana nayo, nini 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 nini. Akanifanya nikaacha job yenye saa nilikuwa na do juu ya peer pressure, kuna domi.
Pressure. Mhm.
Nikamwambia sawa, leo jioni ukienda nitafute tuende, siendi job. Akakaa jioni akanitrace, nikakataa kuenda, bado sikuanga nimejicollect.
Mhm.
Nikamwambia he, mi bado roho yangu haijakubaliana na hiyo biashara unaniambia. Hebu acha kwanza nijicollect. Hapo nishaharibu ile shughuli ingine nilikuwa na do. Nikakaa wiki moja kwa hao nikijicollect. Enyewe nikakaa chini nikajiambia, hata niseme najicollect kwa hii life, ndajicollect forever.
Mpaka lini?
So kitu naweza do, wacha tu ni risk, nione ni nini hiyo inafanyika huku nje. Nika risk. After one week akanikujia weekend on a Saturday, akanipeleka. That time tulikuwa tumeanzanga na Garbage Town, akanipeleka tukaenda, sikuwa najua anything.
Mhm.
Sasa ni nione kenye anafanya ndio mi nifa.
Ufanye.
Best yangu akaenda akachange. Niko na huko wasee wengi ni naked naked, nashindwa ai, huku kwani kunaendaje? Sielewi.
Yes.
Nikauliza best yangu, ai, kwani ni biashara gani hiyo unafanya huku? Ndo akaniambia, unaona hivi umeniona, hivyo ndivyo unafaa hivyo ndivyo unafaa ukue, na usiogope anything juu kwa hii life ukianza kuingiza hizo za kuogopa and everything, imagine uta succeed. Kila kitu ni kurisk. So best yangu kuniambia hivyo, bado mi sijakubaliana na yeye, bado najiuliza ai, ndaanzaje? Ni kitu sijai do kujianika mbele ya watu, crowd ikiniangalia niko naked, it's weird.
Mhm. Yes.
Nikashindwa kuingia kazi hiyo siku, mi nikarudi home juu pia siwezi kaa hapo na sifanyi job, unaona.
Mm. Na ufanye anything. Mm.
Nikarudi home, nikakaa chini nikajiuliza, hata kama ndio do, do ikam virahisi, bado ni ngumu, sijui nirudi tu ile yenye nilikuwa nafanya, nijuange tu ni hiyo na ni hiyo. Best yangu tena akakujanga akaniambia, wewe unaonaje? We mwenyewe unajionaje? Hii ni kazi unaweza fanya uingize at least kathao mbili kwa siku, ile unafanya aufikishi hata 500 kwa siku, unaona? Juu unalipwa na commission na si ati kila mtu anakujua, so ati unauzia kila mtu una get do poa. Nikamwambia acha mi nifikirie, mi niache tu nijifikirie. Hiyo harakati ya kukaa stress tu zinaendelea kunikick every now and then. Nafikiria mtoi, nafikiria familia yangu, mimi ndio kichwa kwa hiyo nyumba. Stress tu zinaendelea kunigonga, najikuta tu nimekaa peke yangu hapo, nalia peke yangu, najiuliza tu maswali hapo nikiwa nimetulia. Nikamwanga, nikamwambia nitafanya. Akanikujianga Monday, tukaenda na yeye. Hakukukuwa busy hivyo, but kulikuwa a bit busy. Tukaenda nikatry hiyo kutry hiyo tu kujaribu.
What time una try kwa wasee ama mna try mkiwa na yeye peke yake kwanza in a hidden place?
In a hidden place to the changing room.
Yes.
Nikajipea hiyo courage ya acha nione kama anaweza ido nikiwa na yeye. Nika assume sasa yeye ndio crowd, naifanya mbele ya macho yake.
Yes.
Inakataa, lakini najiambia sasa hata nikikosa ndajisaidiaje na kukaa kwa nyumba. Ikabidingi tu sasa nimekubali.
Siku ya kwanza nikakuwa na uoga, siku ya pili uoga, siku ya tatu uoga. By the time wiki inaisha, nishakuwa
Bianca, turudi hapa siku ya kwanza.
mwenyeji.
I just want to see like Bianca, imagine ni siku ya kwanza na una like unaenda half naked. Yeah? Nataka utueleze like day yako ya kwanza, costume yako ilikuwaje, unaingiaje sasa na unaanza kuperform aje na wewe ungali mgeni.
Okay, stripping clubs ni delicate. It's a delicate place. It's a place whereby utalazimishwa kudance, lazima udance. Kama hujui kudance, hujui kenye utadu. Kitu ya pili, kama hujaivaa hizo viatu zao, unaweza hata vunjika mguu. That's the second thing. The third thing, hawa wanaume hawatoshelezangwi bila kuona nakedness ya mtu. That's the third thing. So I must wear lingerie, lazima nivae heels, lazima ni dance, and I know nothing. So I was like, gosh, what am I going to do?
First day.
First day. Nikaji-encourage, nikajiambia nitafanya tu vituko zangu dakika 2 nishuke. The first day kaniramba, ikakuwa manager wako amesema this girl hajaifanya kazi kai.
Ulifanya nini? Ulifanya nini first day?
Okay, sikuwa najua kutembea na heels, kitu ya kwanza. Nikakaa nikaa nitaanguka na kuna clients. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, nilikuwa na hiyo aibu.
Yes.
Sijazoea shits ka hizo. So nilikuwa nako kaibu, sitaki hata kuguzwa. Ukinishika unafanya nakuwa na goosebumps, mwili na feel siko tu sawa.
Yes.
Unaelewa? Ikakanika pia clients wata complain, kwani mmeleta mtu mshai huku and everything, unaelewa? Huko unafaa ukuwe open. Nikiambiwa ni dance, I know nothing. Nimesimama kwa hiyo pole dance but hakuna kitu na do. I'm asking myself, nitafanya nini? Kikaniramba. Nikarudi siku ya pili.
Wait. Wakati ulitoka stage, ulifeelaje ukiwa sasa uko behind the scene, ulifeelaje?
Nilifeel vibaya.
Yes.
Actually nilifeel vibaya cause sikuwa najua anything. Best yangu hakuwa ameniambia vitu zitaenda kunihappenia, unaona. Yeye aliniambia tu utapata do, lazima urisk, unaona. Hajaniambia actually vitu zenye nitaenda kufanya. So mu hufika napata aya, kumbe huku paka watu wana dance. Kumbe huku pia kuna lesbian show kwa pole.
Hello.
So it was something weird kwa macho yangu kuona mademu wakikulana mbele ya wasee, unaona. Yani ni vitu weird tu, kwangu zilikuwa zinanikalia weird, mademu wanakula.
That is the first day yani yenye umeona hizo vitu zote.
Yeah, hiyo ndio first day napatana na hizo vitu. Best yangu akakama akaniambia acha kushtuka, hizi ni vitu za kawaida, utaka mtu kuzoea. Nikamwambia for now siwezi zoea, ni kitu sijaidu, ni kitu sijaiona, usi expect.
Lazima itanisumbua.
Hey, itanisumbua akili, ndafika mahali nitaanza kufanya vitu kaa hizi. Na ni kitu nilikuwa naambianga God asikaje nifikisha nifa, but situation inafanya ninafika mahali kaha.
Ili.
Nikaona best yangu akaniambia hizo ni vitu ziko, kesho pia tutakuja uone kani kuona. God akikupea zako mbili bado unashukuru, unaelewa. Kesho yake kanipitia tena, twende job.
Na hii kwanza umelipwa, hii yenye uliperform hii ukafail.
Hakuna kulipwa, ni wewe ujitafutie do yako. The more you attract, the more do inaingia. Sasa mtu kama mimi, siku ya kwanza hakuna kitu nilikuwa najua, hakuna pesa
Okay.
nilipata. Hiyo ni day ya kwanza. Day ya pili the same same thing, hakuna kitu najua. Bado niko na hiyo uoga ya walai nitajafika mahali naweza fanya kitu kai. Na the more najiuliza maswali hata nikiwa hapo, siwezi get hiyo do kama sijitumi. Siku ya pili at least best yangu akanionyesha hauwezi fanya kazi ukiwa sober. Ukiwa sober minded hauwezi concentrate. Watu ni wengi wanakuangalia, ukiwa sober utakuwa na ako kaibu. So fanyaje? Piga shot.
Hii time ulikuwa umeshaipiga shot in your life?
Pombe nilikuwa nakunywa but si hivyo venye nilikuwa nakunywa huko.
Okay. Yes.
Nikapiga shot ya kwanza, nikapiga shot ya pili, bado najiuliza maswali, bado tu najicollect pole pole.
Yes.
Nikapiga shot ya tatu, best yangu akaniambia wewe unaona unaweza piga shot ngapi ndio ujicollect? Nikamwambia hata nipige ngapi siwezi jicollect mimi. Client moja akakama akakuwa amebambika, akaniita.
Kuniita kumbe hata ni mbodhos, nimeitwa tu na mtu hakuna kazi, mtu tu akutaka kuniwestia time hapo and everything. Mimi si nikabambika, at least nimepata client nini nini. Akakaa na mimi almost 3 hours, hakunipea kitu, ameniwestia time.
Ni story tu.
Bado ni story tu. Bado najiuliza maswali kwa kichwa, hii kazi mi nitawezana nayo ya kuwaste time hizo masaa zote na hakuna pesa naingiza? Nikakuwa nalia tu peke yangu, hiyo pombe yenyewe na kunywa inaniongezea tu mawazo kwa akili, nashinda tu nikifikiria tu life yangu. Best yangu akaniambia, sasa wewe unaonaje? Jua ni mmoja amekuwestia time, amefanya ukaenika uta give up, unaonaje? Nikamwambia mi kusema tu kweli sitawezana na hii kazi. Mimi wacha tu nirudi home nijue nitafanya kazi gani ingine, juu hii inakaa ni kama inanileme. Hiyo ni 2020
COVID.
wakati wa COVID. COVID ikaingia, hizo stori za stripping clubs zikakaa ni kazi zinafungua fungua juu ya juu ya hizo stori za COVID and everything.
Imefungwa vilabu zinafungwa fungwa. Yeah.
Mi nikachananga na hiyo shughuli, nikakuja nikaanza kuuza manguo za mtumba, hizi majoga za madem, matight za madem, nikakuwa nauza matight za madem. Ikafika tena tena pia mahali hiyo kazi haisongi, unaendea stock lakini hauuzi, hakuna do, so unaona pia biashara iko down. Madhangu akaniambia, we tulia, yako ikifika itafi.
Tafika.
Nikakuwa nimetulia kwa hao, tumetulia na madhangu, tunakaa tu tunakonsoliana hapo kwa nyumba, mimi na yeye, kila kitu ni yeye ananiduia, mtoi wangu kila kitu ni madhe anashughulika, hata si buda ya mtoi. Buda ya mtoi amefunga shughuli, ako huko nje, kazi yake ni madem, ye hata ashughuliki, hata nikaa ajui ako na mtoi mahali, hiyo hata imuhusu. Mimi hiyo 2020 nikajaribu kuuzauza manguo nini nini, ikanilemea, nikajicollect, nikakubaliana sasa na hiyo kazi hiyo hiyo yenye ilikuwa inanilemea.
Tena. Ile ya kwanza, ile yenye ulipelekwa. Alo. Ni huko nitarudi.
Nikajipeleka sasa place ingine, nikaingia Lidos.
Lidos unapelekwa na beshta ama peke yako?
Nilijipeleka sasa, sikupelekwa. Nilijicollect, nikaona sasa mambo inakuwa worse. Nikiendelea kukaa, mamiaka zinasonga, mtoto ana grow, na mimi ndio broke, na mimi ndio mama, mimi ndio baba, na still mimi ndio mkubwa home, so lazima pia nijitu. Nikajirudisha Lidos, nikatafuta job, nikapata job, nika hustle hustle, nikakuwa napata hiyo yangu kidogo.
Sasa hiyo ni job ya kawaida tu, ile ya kuserve nini nini.
Yeah, hiyo ya kuserve, mi ni waitress. Nikakuwa napata ko kado kangu kidogo, najipanga nayo venye tu nitajipanga nini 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 nini.
Yes.
Niko na hiyo do intoshi, niko na hiyo haileti shangwe. Acha nijaribu nishikanishe job, nikimaliza hii shughuli naingia hii pande. Nikashikanisha bizna, ikakuwa ina flow ingi tu kwa hizo siku kidogo. We ni mgeni bado watu hawajakujua kujua hivyo sana, ndio ina flow, unapata the same place, ni the same place.
Sasa hii yenye umeshikanisha Lidos, alo.
Nikimaliza shughuli yangu kaa niliingia mchana, si nitatoka usiku saa 2. Sasa siendi home, naingia the other side. Nika hustle, nika hustle tudo, tukakuwa tunaingia ingia, at least tunaingiza tu thao 2 kwa siku, na nimeanza kuperfect sasa, nimeanza kukua nikakuwa hadi nachaguliwa time ya mashow, show zikiitanishwa naitwa hapo, tunafanya mashow, tunafanya lesbian show, mambo inakuwa
Na huku umeanza kuperfect huku kwingine. You know, Bianca, una kitu unasema lesbian show, we not getting this. It seems this thing is inafanyika sana. Because we have tumekuwa na show pia ikawa na story ambazo pia zina involve mambo na madem kukulana pale kwa stage.
yeah.
Kidogo maybe take us through this. We want to know nini inafanyikanga pale kwa stage.
Okay, unapata client amekam anataka kuona show kaa hiyo, na maybe mi ndio nimembamba na maybe best yangu pia amembamba. Atuchague kwa amesema nataka kuona tukikulana hapo mbele ya crowd, tutumie dildos, those toys. Hizo ndio toys tutatumia, yani tukulane na toys, mi na best yangu. Ni dem kwa dem, unaelewa? Ni dem kwa dem, tunatumia toys, unaelewa? Hiyo ndio inamturn on. Yani unafanya kitu crazy kutafuta do, unaelewa?
Bianca, ulikuwa una fit in kunini dem mwenzako juu ni kitu haujazoea ya? Lakini ulipikaje ndio ukazoea like to go with your fellow woman?
You know I've been there before nichaguliwange, nilikuwa naona vitu kwa wanadu. So I'm like, hivi ndio kunaendanga na itabidi nizoee kufanya kenye mnadu ndio nipate pesa yenye nyinyi mnapa, ndio nikuwe venye nyinyi mnakuwa, ndio nikuwe perfect venye mimi nataka kukua, lazima nitafute hiyo do. Na ndio nipate hiyo do, lazima nidu kenye mnadu, unaona? Jio ndio kitu clients wanataka. So ikabidi nilearn na macho yangu, kenye naona na macho yangu ndio nafanya time na yeah, unanielewa?
Ndio unaenda kuperform.
Kenye naona na macho yangu ndio nitaenda kufanya ile time ndaambiwa ni time yangu. Siku ya kwanza sikufanya perfect, but nilitry.
Uliletewa woman.
Yeah, nililetewa mtu si size yangu, mtu sitawezana. Nililetewa mtu si size yangu. So I was like, gosh, am I the one going to deal with this shit?
Bianca, I'm sorry. It's hard. It's we laughing, but najua it's si poa.
It's painful, but si poa tu.
I'm sorry for that.
Yeah.
But Bianca, ukisema uliletewa mtu mkubwa kukuliko ama mtu hamtaezana, alikuwa mkubwa, alikuwa mdogo,
Gwiji, mtu gwiji, unaelewa? Mtu tu mbigi yani. Mtu ako na mwili bigi, yani nikimwangalia hivi naona yenyewe mi ni petite manze. Hiyo time hata sikuwa na hii mwili. I was a petite, nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na mwili ndogo sana. So nikiona hiyo mwili kubwa, I'm like gosh, indawezana na hii mwili yangu kidogo. Na ile kazi nimeona inafanywa hapo, mimi kusema ukweli nitawezana na hii mwili. I'm like, ni sawa tu, juu sina otherwise.
Na ni first day
Na ni first day kufanya show,
una perform na woman mwenzako.
mbigi kunishinda. Nikatry, muuma nakasema kuna kitu amesikia but iko tu sawa. Akakanikana complain next time asipatiwe msichana mdogo.
Kwani ilikuwa perform I feel me, I was thinking you performing for the guest or for the clients.
Okay, for the clients to be turned on, lazima pia dem aonyeshe ana feel. Unaelewa? Lazima dem aonyeshe kuna kitu ana feel ndio pia client wake akuwe turned on. So ukikaa hapo ni kama hakuna kitu hata unasikia, ni kama hata mtu umeletewa hakuna kitu anadu. Pia client anakuwa zile za what the fuck, what are these people doing?
Yes.
So ilikuwa tu hivyo, akakaa ni kama hakuna kitu nimedu.
Still bado ukafeel pia umefail
Nikafeel nimefail juu nilifail. Actually nilifail, si ati nikafail, nilifail cause kama hajasikia poa, pia client wake hayuko poa. Nikafail na nikasema next time ndajaribu ni perfect. Tukakaa kabla tena hizo show zipatikane, tukakuwa tu ni stripping and everything. Najifunza tu polepole polepole, best yangu ananiambia hivyo tu polepole ndio utajua. Siku ya kwanza nikateguka mguu, nikakuwa nimefura mguu, siwezi rudi sasa job juu ya kupanda hiyo pole, kujifunza hiyo kupanda, yeah.
na heels.
Juu heels pia ni refu, ni ma 6 inch, unaona, na mtu mwenye hajazoea hiyo kazi ni tricky. Mguu ikafura juu ya kutwist, nikakaa tena kwa nyumba wiki 2. Sasa si hustle tena. Kukaa kwa hao wiki 2 na kula through madhe, kila kitu ina happen through madhe. Bado najiuliza tu maswali, yani bado ni shughuli ya kutafuta doo imenifikisha mali mguu yangu imetwist. Bado najiuliza tu maswali, but sina otherwise. Acha niseme hivyo.
Yes.
Najiuliza but sasa, excuse me, otherwise ndio sina. Mguu ikajaribu ikarudirudi, ikabidi nianze kuvaa heels fupi ndio niweze kutafuta do. After miezi 2 ndio mguu ilikuwa at least naweza vaa heels na nisikie naweza walk. Nikaanza kurudi job. Hapo sasa at least nikajaribu nikakuwa perfect. Kazi imenikubali, umalaya imeingia kwa akili sasa naweza jaribu.
Sasa hii kitu iko ndani yangu.
Yeah, imeingia sasa, so I can do it. Na nishajikubali venye niko. Nikarudi job, nikapiga business yangu. Ikaivana venye nilikuwa nataka the first day. The first day biashara ikaivana. Ikanipatia kado at least nikatoka na thao nne, nikaambia Mungu hata sikukuwa nayo na hata sijapona miguu, actually nimehustle nikiwa na miguu mbaya, kumaanisha kesho hata nikikuja nimepona nitajaribu nita perfect. Nikakuwa najipatia hopes za nitapata, nitapata, nitapata.
Hopes.
Nikafanya Lidos miezi 2 3, nikapatananga na buda tu fulani huko, hiyo tu Lidos. Akanichukua akaenda na mimi, akanitreat tu vibaya after kwenda na mimi.
Wait. Ukisema mlipatana, as in, alikuwa client wako
Hiyo tu Lidos. Alikuwa client Lidos, akanichagua.
Lidos akakuchagua. So hii ni kama out call.
Yeah. Yeah, ni kama outcall.
Alright, tupeleke ilikuwaje sasa?
So kutoka na huyo client tukafika kwake, tumetulia, tumetulia. I didn't know he's not a good person. Actually he was a Nigerian. Sikujua ni mtu mbaya. So client tukakunywa pombe zikashika. I don't know if alikuwa anangoja zangu zishike anitumie vibaya ama. After zimeshika akakuwa anataka kuniingia huko nyuma.
Sim tu.
Yeah. Mi nikakataa. Nikakuwa nime insist, nimemwambia mi siwezi. Juu alitry kuniforce, nikamwambia hiyo ni kitu sijai do, so itakuwa na mtu mwenye anataka kuniingia huko nyuma kitu yenye amebeba yenyewe, hata ukiangalia msee anataka tu kukuua. Hiyo ni kukuua tu, msee anataka kukuua. So ami nikamwambia sitaweza. Akaniambia it's okay. Tukalewa, tukalewa, akangoja zishike zishike. Sasa si tumeenda kufanya shughuli, mi najua hii shughuli ni shughuli ilinileta, tumalize, mi nirudi shughuli yangu ingine.
Yes, uperform umalize.
Client akaniforce, akaniforce, ikakuwa ni kuforce. Mi nikaresist, nikamwambia staki, ikakuwa ni vita. Akanipiga, akanirusha huko kwanza na bari.
Sasa hii ni estate gani amekupeleka?
Actually hata sijui tulikuwa wapi juu nilikuwa maji tukienda, singeshika njia, singekumbuka, singejua anything. Bado masaa nilitoka kukiwa na giza juu sasa tulirudi tukakosana, akanifukuza. Oh, mambo zikakuwa tu mob. Akanipiga, akanirusha huko kwa kiti, akaniambia it's either you give me what I want or I go take back my money.
Pesa alikuwa amelipa kwanza kule kwa counter.
Kwa counter alikuwa amelipa 10 Gs.
How much?
Sasa akakuwa ameniambia it's either unipe kenye mi nataka ama niende nichukue pesa yangu. Mi nikamwambia aje, mimi siwezi peana simu tu na pesa kidogo hivyo.
Yes.
Mimi ngiri 10 haiwezi fanya uniumize. Akajam huyo client, akanirusha nje naked. Naked hivi na panti peke yake. I sort out myself outside. Mali amenipeleka, it's a place before ufike sasa kwa barabara ni long distance, ni ka walking distance, but sasa before ufike juu ni kwa kichaka kichaka, kuna hiyo uoga uoga kama dem hiyo usiku uko naked. But sasa sina otherwise, ashanifukuza, hajanilipia fare, hajaniitia cab, sijui hata niko wapi, nikianza kuulizwa sijui. Mungu mzuri, nilikuwa na simu na niko na namba ya manager. Mi nikamwambia mi actually sijui mahali niko, but nimefukuzwa nikiwa naked. Nikafika kwa barabara, nikapatana na watu wa motorbike, nikawauliza huku ni wapi, nikiwa naked.
Shit, Bianca, uko naked.
Yeah,
Watu wanasimama wanakusima, hawatoroki.
watatoroka wai na wanasikia poa. Kwanza wanaona msichana mrembo hivi akikaakaa hivyo, wanafikiria watahepa, si wanasikia fiti. Nikapewa direction mbaya, nikaendelea kupotea, naendelea kupotea, na ni usiku, napotezwa napotezwa, na mwenyewe client mwenyewe hata ajali. Ikafika mahali mi ikanishinda kabisa. Nikasema sasa kama hivyo ndio maisha imeamua itakuwa pande yangu, wacha ikue. Nikalala hizo area zenye sijui ni area gani,
Sasa hiyo ni saa ngapi? Ilikuwa kitu saa ngapi?
kitu saa 9 usiku. Nikalala hizo area kwa manyasi, place nilikuwa kulikuwa na nyasi hapo kando, ami nikajiekelea hivyo nikiwa naked. Saa 10 asubuhi hawa mama wa mboga wakupita nini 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 nini, ndio wakapita, mmoja wao akapatana na mimi, alikuwa amebeba leso. Sasa anashindwa msichana ako uchi huku ni wapi ako uchi. Sasa huyo madama ananiuliza, wewe unajua uko wapi huku uko uchi hivi? Akanipatia leso nikajiekelea. Bado sijui niko wapi. Nimepotezwa the whole night, nauliza njia, siambiwi direction. So mother ndio nikauliza, na huku ni wapi? Akaniambia huku ni Naivasha. Mi ni place hata sijaienda. Akaniambia huku kuna Naivasha. Nikamuuliza niko Naivasha wapi? Nimefika Naivasha aje? Akaniambia huku kunaitwa Naivasha. So mi nikipiga simu kwa club nilisema mimi niko Naivasha na sijui niko Naivasha wapi.
Mimi sijui venye nilikujiwa. Kitu ya kwanza mi sijui walinifikia aje, nikakuwa nimekujiwa, nimerudishwa kwa club, nikakuwa nimecomplain, oh, nyinyi mnapea mademu wenyu maclients wenye mnajua ni wabaya. Ikakuwa amesema hata sisi hatujui watu wanakuja hapa ni strangers, sawa. Nikakaa chini nikajiuliza, hii kazi imenifanya nipotezwe, bado na risk, bado tunajituma nayo, but juu sina otherwise ndafanya
Sina otherwise nitafanya.
otherwise, nitarudi tu huko huko.
Alright, Bianca, kabla tuendelee sana, my viewers, hiyo ni story yake Bianca. Tunaelekea, hiyo ni part 1 yake Bianca ambayo tumeipiga. Tunataka tujue part 2 yake Bianca itakuwaje, na kabla tujaendelea sana, kabla tumalize part 1 yake Bianca, nataka Bianca, kabla tuingie, utoke sasa Naivasha urudi tena job, nataka kuuliza, doing this kwa hati yako ulikuwa una feel aje ukipitia hii yote yenye unafanya, kustrip, kufanya nini, out calls, unapitia hii yote, in your heart ulikuwa una feel aje?
Okay, si kitu poa hii job, si business poa. Na kitu ingine ni kama venye tunaweza sema venye maboi huku nje wanaiba, hawaibi juu wanataka kuiba, wanaiba juu hakuna shughuli ya kufanya, hakuna biashara yao ya kufanya, hawana mabusiness. So ni kama mimi umalaya sifanyi ati juu nataka, naifanya juu sina otherwise, sina option, lazima nikuwe nayo, lazima mtoi akule, mtoi atataka kujua mam hana, yeye atataka na hivyo ndio itaku. So naona lazima nijitume, sina job, nimejaribu kusaka job yenye inaweza nifanya niache hiyo shughuli, sijapata, so inabidi tu nashikilia tu hapo, nipatange tu hiyo kidogo, at least mtoi asikose, home kusikosekane kitu, unaelewa? Hiyo ndio kitu sana sana ilifanya nifanye hiyo job, but inside my heart actually hainibambi hata kidogo. Si kitu naweza kaa hivi chini hata niambie msee ama ho ama niambie msee kuna kazi niko nayo mahali nafanya, unaona?
Yes.
Ni kitu ya uduu, ni kitu ya aibu, ni aibu kubwa sana.
Yeah, true.
So saa ingine tunaibika kwa life juu ya watoi wetu, juu ya mafamilia, juu ya situation.
True.
Si ati ni kitu nikikaa hivi chini naweza kaa chini niambie mtu Asha was business is good with me.
Yeah.
Si kitu mzuri hata kidogo na mimi. Actually ningeweza pata kazi ingine, singe hata shughulika na hiyo kazi.
Oh.
Juu ni kazi hainifai, unanielewa? Haijai nibamba hata kidogo.
Yeah, sure. Haikufai, Bianca, you are so pretty.
Hainifai tena kitu ingine, hata haijai nibamba.
You deserve to have a good man. You deserve to have your house. You deserve to have your kid with you throughout.
Yeah.
Mlee mtoto wenu kama uko na mtu wako, ukuwe na life fiti. Bianca, you have a future. Bianca, you still have a future.
Yeah.
I'm sorry, because at the end of every story you like, ndio ilikuwa job, ningefanya otherwise, ningefanya
Ni otherwise tu kukosa. Ni kukosa tu jinsi ya kutoka hapo.
kukosa.
Kukakuwa na namna ya kutoka hapo.
Yes. Yes.
Hakuna dem. Actually, unaona zile vitu tunapitia.
Yes.
Zile vitu tunapitia na hii kazi.
Yes.
Hakuna dem anaweza kuwa anataka kupitia machungu kaa hiyo kwa life.
Yes.
Lakini sasa juu ya situation, mahitaji, watoi, familia, nini nini, unajikuta tu umeanguka mahali huko unataka kuanguka, unaelewa?
And another thing is, you tried jobs. Hakuna job uje huku jaribu, ulienda ukauza chai pale kwa street, ukauzia wasee pale kwa hoteli, umekuja umeuza mtumba, bado haimake it.
Yeah. I make it.
At the end of the day unaona hii ndio job only,
Naona beste yangu anang'ara, anakuja mbele ya macho yangu anakaa poa, anashikisha, mimi natamani hiyo starehe lakini sina ya kunipatia hiyo starehe.
na wewe bado unachapa,
Kenye napata kidogo ni kushughulikia mtoi, kushughulikia familia na kosa yangu ya starehe, unaona? Najiambia, ai, kwani mimi ni nani na yeye ni nani? Siwezi fanya kenye anafanya.
unafanya.
Unaelewa? Ni nini yenye ako nayo yenye mimi sina, yenye siwezi jituma nayo, pia mi nifike mali amefika. Ako ka peer pressure kakanifanya nikajirusha au. But sitasema hakunisaidia, alinisaidia sana, at least naendelea kujua dunia.
At least unaendelea kulearn.
Naendelea kulearn.
Maybe Bianca, kuna mtu saizi hapa nje Amehustle sana. I want you to talk to single mothers like wewe. Nataka uwabongeshe. Amefika ile point ambayo ni ya mwisho. Amefika level anaona enyewe sina mahali pa kuanzia, sina anything I can do. What can you tell her?
Okay, with me, siwezi furahia kuadvise mtu kitu kama hiyo. But ukifika mwisho, usione umefika mwisho. Ukifika mwisho, saa ingine unakaa chini na God wako, unaongea na God wako, unamuuliza hey, hivi hivi, na saa ingine pia ya God huchelewa. Na kama mtu amejaribu, amejaribu, amekosa, hakuna otherwise. Ukijaribu na ujaribu na ukose, with me, single parents, hakuna otherwise. Usilalishe masikio ati juu hauna ama ati mtoi akose juu hakuna. Risk, risk. Mimi hiyo nayo ndio advice naweza pea mtu, cause hiyo ndio kitu mimi napitia sahi. Mimi sijapata mtu akuni advice kitu ingine juu ya kenye mimi sahi napitia, so sidhani naweza kuwa na advice ya zaidi ya kenye mimi napitia, unaelewa?
Yes.
So hata mimi nikapatana na best yangu mwenye anapitia na ananililia shida, actually I'll send her to where I am.
No.
That's what I'll do.
No.
That's what I'll actually do. Sitamwambia ati unalia shida babe, umejaribu imeshindikana, ukae kwa nyumba. Kwa nini? Kuja nikuonyeshe venye mi nafanya nipate do, ujaribu pia wewe kama utapata. Ikikushinda, try kitu ingine yenye unaona inaweza, unaelewa?
I know, I know.
Actually mi nita advise tu manzi mwingine ama single parent mwenye anapitia shida kama mimi. For now juu nimepatana na mabesti hata mimi wameni advise, si lazima umalaya. You can go and expose yourself. Juu already hiyo malaya ishani expose, ishanifanya nikakuwa nimetrend na imenitrendisha with no reason.
Yeah.
Imenifanya nimetrend na vitu za ujinga, nimeanikwa huku nje, mimi ni malaya, mimi kazi yangu ni kufanya this, this and this. Na hakuna kitu ya maana inanipatia. For now, nikiweza ambiwa ni advice msee, maybe I'll send someone to Titus, you come say your story.
Yeah, sure. Kenyans wakusikie.
Yeah,
Kama Kenyans wataka mean kuweza kukuadvise pia itakuwa nzuri.
it's okay.
But Bianca, me, I want to believe and I'm trusting me as you are doing your story, through this story, your life is going to change.
Yeah.
This is a journey. You've seen your friends on this show.
Yeah.
Life zimechange ama zijachange?
They may change.
Watu wamechange through this channel.
Yeah.
Watu wana change.
Yeah.
And today you are here with us. My people are watching you. My people are listening to you. Because situation yako yote imekuwa hakukuwa na the otherwise.
Yeah.
Alright? Hakukuwa na venye ungefanya because umetry all the best, umejaribu different biashara, umetry all the best ku make sure kwamba mtoto wako anakula, make sure kwamba huangushi mamako, hutegemei mamako. And at the end of the day, nataka kukuambia you are a bright woman. You are a bright lady. Bianca, mimi nikikuangalia hivi, you are very bright. Even my viewers wakikuangalia saizi, you are very bright. Maybe Bianca, wewe mtu akakuwa hapa nje, nataka maybe aweze kubless in one or another way. Wewe unaweza taka mtu maybe kama mwenye anakuwatch akusaidia at which level?
Okay, nikaweza pata mse anataka kunisaidia.
Yes.
Mimi kitu kwanza sana sana naweza taka mse anisaidie ni biashara.
You are a businesswoman, huh?
Yeah. You know, if I get a business, hizo vitu zingine zitaflow tu polepole. Biashara ndo kila kitu. Mahali mtu anaingizia do, ukiwa na place yenye unaweza pata hiyo yako kidogo, hizo vitu zingine zote zitajileta polepole. Hizo zingine zote nitazitafuta polepole. Nikiwa na biashara at least sitakosa hiyo kidogo ya kushughulikia familia, sitakosa hiyo kidogo ya kusomesha watu. Nitajituma na hiyo biashara yangu kidogo mpaka ipick. Hiyo ndio kitu by the way mimi kwa saa hii naweza sema.
Okay.
Nipate mse atani sponsor maybe anifungulie biashara if possible.
Yes.
Ni try the better life.
The better life.
Yeah.
Tukimaliza show, labda Bianca, swali la kizushi kidogo na pole. Bianca, how old are you now?
I'm now 25, naelekea 26 August.
26, eh? Bianca, unafikiria siku moja ukikuja kupata bwana ambaye anakuelewa na ambaye atakupenda, unafikiria siku moja unaweza tulia na utulia kabisa?
Yeah.
Yeah.
Sometimes huwa unatamani hizi ndoa, unaona ndoa zinafanya vizuri huku nje. Sometimes huwa unatamani like nikuwe na yangu nzuri kama hiyo.
Yeah, natamani, but ile trauma ya ile ndoa ya kwanza inani hit design.
Yes.
Nikikumbuka ndoa, sitamani hiyo marriage kwa maisha yangu. I'm like, wanaume wote ni same.
No.
Mimi kwa akili yangu hivyo ndio najiambia.
I'll prove you that not all men wako same.
But kwa akili yangu hivyo ndio mi nakuwaga nimejishow, nakuwaga ule msee alinifanya nikakuwa na trauma ya nitapatana na mtu mwingine maybe atanitishia zaidi ya yeye.
Yes. I know. I know.
'Cause yeye ni msee alifika mahali ukipatana na msee mwenye anakuonyesha atakudunga visu, atakufanya vibaya na kuthreatenia life yako ukae na amani, utaogopa tu kila mtu. Actually utaogopa tu kila mtu. Hiyo kukosa kukuwa na amani si kitu poa, si kitu poa hata kidogo. Nakosa kutafuta pesa yangu nikiwa nimefocus juu najua kuna msee mahali naweza patana naye wrong side, nikirudi nyumbani masaa yangu mbaya anifanyie kitu mbaya, jua ni baby daddy wangu na simtaki. So unaona vitu zingine kaa hizo ni weird kukubaliana na ndoa haraka.
It's okay. Okay. Okay.
Yeah.
Okay, from me sitakuwa advice toward that, sitakuambia anything, but chenye mimi nitakuambia ni decision yako, uta make decision yako, hiyo ni yako wewe mwenyewe kutoka kwa roho yako, and you know yourself better.
Yeah.
But mi chenye nataka kuaprovia ni kwamba we still have good men outside here.
Yeah.
We still have good men, and when the correct time comes, utapata ule mwenye atakupenda kama wewe, alright? So maybe in part 2 nini ambacho tutakuwa tukiexpect, maybe utuambie kidogo, wakati ulirudi Nairobi ulianzia wapi kidogo tu tuweze kujua part 2 tutaanzia wapi. Mahali maisha ilikupitishia, part 2 tutakuwa tukianzia wapi maybe?
Okay. But two maybe juu hata sijamaliza story yangu na job.
Yes, so ndio tunataka hiyo itakuja in part 2.
Yeah.
Maybe nini tuna expect which kind of story in part 2? Vitu weird pale mbele hamo?
Yeah, something weird.
Yes.
Something like that. Vitu zenye maybe ziko na huzuni more. You never know.
Oh, okay. In part 2 wangoje.
Yeah.
Let them wait part 2.
Yeah, they can actually.
Okay, so due to time na sitaki kuwachosha kwenye set, pole. Sitaki kuwachosha kwenye set. Nitakuwa na release Bianca for the part 1, alafu nataka Bianca aweze kutupia nambari yake ya simu tuweze kufanya mazagazaga because Bianca ameweza kutuelezea story yake, jinsi alianza, jinsi akaingia, mambo mengi yakamfanyikia sana pale pale home, akajikuta tu ameweza kuingia into a business ambayo hakuwa ana expect kwamba siku moja itamfikisha mahali ambapo amefika kwa sasa. And as you've heard, Bianca amesema kwamba hayuko tayari kuweza kuadvise any lady outside there, but yeye amesema kama yeye akona vitu ambavyo anaweza ambia lady ambaye maybe ni single mama na anaumia pale nje. Yeye anasema kwamba labda cha kumadvise atamwambia mjoin, na mimi namwambia kwamba sio vizuri, manake leo hii venye amekuja kwenye Tales by Titus 254, we want to transform her life. So Bianca, nataka utupee nambari yako ya simu na utupee majina kamili kwa ile nambari. Nataka watu wangu wakubariki kidogo yenye wako nayo, alafu tukipiga part two, tukimaliza tena tutapeana namba, alafu tuone pia watu watakuwa utakuwa umefika which level, okay?
Yeah.
Tupe nambari yako ya simu.
0741 39 03 06.
Rudia tena.
41 39 03 06.
Italeta majina gani?
Irine Muganda Afandi.
Irine Muganda, hilo ndio jina lake kamili kwa ile nambari ambayo ameweza kuwapea. Ndio hiyo nambari imeweka pale kwa kona. Jamani, kama kuna uwezo wa kuweza kumsupport dada yetu, tunataka tu transform maisha yake kutoka level moja hadi level nyingine. Ndio hiyo nambari yake jamani. Usimpigie kumwambia kwamba unataka kumuoa, na usimpigie ukimwambia kwamba ni out call akuje mahali huko. Bianca, for now Z, hakuna kwenda kwa mwanaume, hakuna kupigiwa mwanaume uende kwake.
No.
The only thing we are doing on this show is to educate, kuambia watu kwamba hii kitu haiwezi, because watu wanapitia mambo mingi. Kuna mtu mahali ameona story yako akaangalia shida yake akasema, hey, mimi hii yangu kama nilikuwa nataka ku give up, mazee si give up.
Yeah.
Alright?
Yeah.
Anaangalia shida yake anasema, hey, hata hii yangu sio shida sasa, wacha kwanza tuangalie hii ya Bianca. So Bianca, chenye mimi nitakuwa advice.
Yeah.
Bianca, do you sometimes go to church?
Yeah.
Sure.
Yeah.
Tutakuwa tukijua kwenye part 2 kama Bianca huenda kanisa na je, yeye anaweza takaje maisha yake. Tukimaliza part 2 ndio tutakuwa tukichambua sana kuweza kujua vitu vingi ambavyo Bianca amesema kwamba mnaenda kutarajia kuona vitu ambavyo, kusikiza vitu vingine ambazo maybe zitakuwa sad na maybe zingine zitakuwa nzuri sana. So Bianca, for the last time, nambari yako ya simu ni?
0741 39 03 06.
Umesema jina kamili pale ni
Irine Muganda Afande.
Irene Muganda Afande. Right. My viewers, imekuwa so amazing kuweza kuisikiza story yake Bianca. Tumefikia tamati. Jamani, kama unataka kumsupport, nambari yake nimeweka pale kwenye ukuta, unaweza mfikia, unaweza mpigia simu na itakuwa nzuri sana tukiweza kutransform maisha yake. Jamani, nifanyie hivi, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pale chini una share show kama yake Bianca iweze kuendea watu wengi. Na hapa tunasema kwamba we listen but we don't judge.
But you don't judge. Yeah.
Right, tukutane kwenye next episode ambayo itakuwa part 2 yake Bianca. Kwa heri.